Kuwa mapato yasiyopungua T shillings 2,500,000 kwa mwaka wa fedha 2016/17 yanakusanywa na ikithibitika kuwa ni kwa sababu ya kukosekana kwa ufuatiliaji makini wa makusanyo kwa upande wangu na kwamba hakuna sababu iliyosababisha kushuka kwa makusanyo, nitakuwa tayari kuchukuliwa hatua za kinidhamu na mwajiri ikiwa ni pamoja na kuvuliwa madaraka.
Kuanzia mwaka 2013-14 mapato yalikuwa ni asilimia 51, 2014-15 asilimia 36 na 2015-16 ni asilimia 55, hali inayoashiria watendaji watilii maanani makusanyo. Halmashauri imeshindwa kutekeleza miradi kama ununuzi wa mashine tatu za kuchakata alizeti, ununuzi wa mizinga 50 ya kisasa na kushindwa kutoa mikopo ya asilimia 10 kwa vijana na wanawake.
Tungeweza kuboresha uzalishaji wa kuku wa kienyeji katika vikundi 15 vya vijana. Lakini pia kwa kukosekana kwa hizo fedha, kwa maana kufikia malengo, tumeshindwa kutoa asilimia 10 kwa vikundi 120 vya uzalishaji mali vya vijana na wanawake.
Mkataba waliosaini ni makubaliano, na kama malengo hayajafikiwa hatua za kinidhamu zitachukuliwa, na kila baada ya miezi 3 na mwisho wa mwaka kila mkuu wa idara atapima utendaji wake wa kazi.
Hawa wenzangu wamekuwa ni wazembe, hawafuatilii hasa kodi ya huduma, yani service levy, kutoka kwenye vyanzo vya mapato, kutoka kwenye shughuli za uchimbaji wa madini. Sasa katika kuainisha vyanzo vipya vya mapato, hilo ilikuwa ni sehemu mojawapo ambalo nimewambia ni chanzo kipya ambacho lazima sasa tukisimamie.
Makisio ya mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha 2016-17 inaonyesha kila mwezi inatakiwa kukusanya kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 88, lakini hali halisi ya makusanyo kuanzia Julai hadi Agosti 2016 imekusanywa shilingi milioni 52.
Tunaweza kukusanya fedha tukatumia vibaya, nalo hilo lipo vile vile, tukashindwa kuelekea tunakokwenda. Mimi niombe kama tutakusanya fedha, mkurugenzi, simamia matumizi.
Mkataba huu ni mwarobaini wa kufikia malengo ya ukusanyaji wa mapato.
Mimi niahidi kwamba yale ambayo nimeyasaini leo ni majukumu yangu, nimeyatekeleza, nimeyapanga mwenyewe kwenye budget na napaswa niyatimize.
Tunaenda kufanya kazi ambayo sisi wenyewe wakuu wa idara tumejipangia. Hakuna jambo ambalo utasema kwamba hili jambo halipo. Haya mambo yalikuwepo, ambacho hatukufanya ni kusaini mkataba katika miaka yote.